Komando, wambie sisi ndo vipenzi komando. Komando, komando, waambie sisi ndo vipenzi.
I know, I know, it's a big vibe, but they tell them no.
Nina imani umesikiliza kipande hicho cha kwanza, ni wimbo ambapo kuna G Nako pamoja na Diamond Platnumz, na hicho kipande cha pili ndo kuna mzee mwenyewe Asake, na aliyetangulia kutoa video au kutoa kazi au kutoa audio alikuwa ni Asake, ina miezi 5 nyuma, lakini hii kazi ya G Nako pamoja na Diamond Platnumz ni ya sasa hivi. G Nako Warawara ameshaachia video yake ya Komando. Of course ni video nzuri, ni tamu, iko bomba sana. Naweza nikasema katika video ambazo amezitoa G Nako, basi hii inaweza ikawa ndo video bora sana kwangu mimi. Sijajua kwa upande wako, nazungumzia kwa upande wangu mimi, inaweza ikawa ni video bora sana ambazo nimeziona kutoka kwenye kazi za G Nako. Sasa kazi hii yuko na Diamond Platnumz ndani yake, na ukweli ni kwamba ni bonge moja la kazi. Nilisikiliza audio nikasema ngoja nisubiri video. Sasa video imetoka ndo kaharibu kabisa, yani unyama uliofanyika humo ndani ni balaa zaidi ya balaa. Sasa nikusanue vitu ambavyo ulikuwa haujajua kuhusiana na hii audio, lakini pamoja na video nzima. Naweza nikwambie kwamba pengine unaweza ukanichukia bila sababu, ila hebu sikiliza hii audio ya huu jamaa Asake, lakini pia sikiliza hii audio ya hawa jamaa wenyewe sasa. Na hii audio ya Asake au video imetoka miezi 5 nyuma, imeshapita. Na hawa jamaa ndo wameachia sasa hivi. Of course G Nako alikuwa anajiuliza sana, alikuwa anaumiza sana kichwa kwamba moja ya ndoto zake ni kuachia kazi pamoja na Diamond Platnumz, na sasa hivi ndoto yake imeshatimia. Lakini hii ndoto ndani yake kuna vikwazo, au naweza nikasema kuna vitu ambavyo kama ukakasi hivi. Ukisikiliza vizuri beat hii ngoma ya Asake, lakini pia pamoja na hii ngoma ya kwao hawa jamaa ya G Nako ambayo inakwenda kwa jina la Komando, lakini Asake inakwenda kwa jina la Mapiano. Ukisikiliza beats zinaendana kabisa. Na sehemu nyingine ambayo ndo hatari kabisa, tazama au ukisikiliza vizuri mashairi aliyoimba Diamond Platnumz, jinsi alivyoimba ile tone, yani naweza nikasema ile tone au ile nini wanasema rhythm ya wimbo imesikika au inafanana kabisa na huu jamaa ya Asake. Ukisikiliza vizuri tone yake na ya Diamond Platnumz pamoja na Asake, utakuja kuelewa kwamba mimi ninachokiongea ni kitu gani, na unaweza ukanielewa kabisa kwamba hapa jamaa kuna namna hivi inawezekana anazidi kumkubali huyu mshikaji, na ndio maana nyimbo zake nyingi amezisample kutoka huko na amezifanyia kazi of course. Lakini kwangu mimi naona kabisa sio kwamba labda amezifanyia vibaya, ila uzuri wake ni kwamba ameimba hiyo tone, amefanya kazi vizuri sana na imekuwa bora kwangu mimi. Sijajua kwa upande wako. Mimi naweza nikasema ni kazi ambazo amezifanya Diamond Platnumz ni nzuri sana, lakini ukiangalia mazingira hiyo video ni kama ameshabihiana na mshikaji hivi. Ukiangalia jinsi alivyoimba mshikaji yuko pembeni na huyu jamaa, yani zinaendana fulani hivi, yani sijui nikwambieje, unaweza kanielewa. Kwa hiyo hawa jamaa wameachia video yao, na kama hujaitazama unaweza ukaitazama kabisa kwenye YouTube ukaangalia ukaenjoy, lakini pia ukamcheki na huyu jamaa Asake kama anachoongea ni uongo, ni uduanzi, tuambie kwenye comment. Ila yalikuwa ni hayo tu kwa sasa hivi. Ni bonge moja la kazi kwangu mimi, ni video bora kabisa ambayo ameachia G Nako akiwa na Diamond Platnumz. Kama una maoni yoyote tuambie kwenye comment. Asante, bye bye.